Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ningetamani leo nikuletee tafakari ya maneno haya machache, pamoja neno la Mungu sio chache, maana pamoja na uchache wake bado lina uwezo wa kuokoa, wa kuponya na kusaidia. Na kuletea title isemayo jifunze kujenga historia njema. Jifunze kujenga historia njema kwenye miji tulionayo ama hata kwenye vijiji tuliopo. Mtu anaangaliwa kwa historia yake, yaani unaishije na watu, unatenda nini. Marekani kuna system ya social security na driver's license, ambayo hiyo ukifanya fanya matukio mengi wanabandika rekodi mbaya huko. Lakini pia kuna credit ambayo ukikopa kitu kikosa kulipa wanakuandikia rekodi mbaya ambayo sio vyepesi kupata hata nyumba, pengine kupata hata mkopo mwingine na vitu kadha wa kadha. Na mimi ninachotaka kusema ni kwamba system nyingi ambazo zimeingizwa kwenye serikali zetu ni system za mbinguni, pamoja wao wanazifanya kwa ajili ya maslahi yao. Katika maisha haya tujifunze sana kujenga historia njema kwa watu wanaotuzunguka. Japokuwa watu waovu asilimia kubwa, hata utende jema kiasi gani waga si waelewa. Ila jifunze sana kujenga historia njema. Jifunze kujenga historia njema. Historia ni vyepesi sana kuiharibu, lakini kuijenga tena ukawa na heshima kama uliyokuwa nayo sio jambo jepesi. Yaani ukaharibu historia yako leo, ukaishi unavyojua leo, ukawa vyovyote unavyojua leo, sio jambo jepesi kuja tena kuijenga. Mimi mpaka kwa kutoka kuitwa Deblo na kuitwa mjanja fulani, kuitwa mtumishi hadi leo imenichukua miaka 3. Miaka ya nyuma hapa walikuwa wananiita mtumishi, ila kulikuwa kwa kijanja kijanja, kama ujanja ujanja fulani. Ila kutoka kuwa na historia mbaya mpaka kulijenga jina ni mwendo mrefu sana. Ningeomba lolote lile unalokuwa unatenda kwenye maisha haya, uangalie linaharibishaje historia yako. Kuna mabinti ambao wanakosa kuolewa kwa sababu wana historia mbaya. Historia mbaya. Kuna vijana ambao wamekosa pia kupata watu wa kuoa ama rekodi nzuri mitaani, hata makanisani. Wameharibu historia yao. Ukiharibu credit score sio jambo jepesi kupenya penya mahali pa kupenya. Kuna wengi pia wameharibu score yao kwa Mungu. Kuna wengi wameharibu rekodi yao kwa Mungu kwa ajili ya matendo mabaya, kwa ajili ya matendo machafu. Sio jambo jepesi ku rebuild. Sio jambo jepesi. Kwa hiyo tunatakiwa tujizuie sana kufanya ambayo yatakayoharibu rekodi zetu kwa Mungu, kuliko kuishi tunavyojua. Tunajua kwamba tutaishi kwa neema tu. Matendo yako yakoje? Yanaharibishaje rekodi zako mitaani? Yanaharibishaje sifa yako mitaani? Hapo hapo unafika mahali unasema, oh, watu hawaniheshimu, watu wananidharau. Unashindwa kujua unadharauliwa kwa sababu ya matendo yako. Unadharauliwa hata kama una pesa, unadharauliwa kwa sababu ya matendo mabaya, ulizinizini ovyo. Kwa wakati mwingine tujifunze sana. Tujifunze sana. Tusiharibu historia zetu. Tusiharibu historia zetu. Maana itachukua wakati mgumu sana kuharibu historia na kuitengeneza. Itachukua muda mrefu sana. Mungu akusaidie.
Ili uweze kujenga historia yako, historia iwe nzuri kwa watu na kwa Mungu. Wengine tunapambana, tujitahidi historia iwe nzuri. Mungu atusaidie tuweze kusimama wote katika jina la Yesu, amen.